Engineer Hersi Said ambaye amenukuliwa na kuweka wazi kwamba ni kweli wapo nyota wawili wa idara ya ushambuliaji ambao watawaleta ama watatua, mmoja akiwa ni winga hatari kutokea hapa hapa barani Afrika, na hilo liko wazi, na anasema kwamba hawajawahi kumtaka mtu alafu akashindwa kuweza kumchukua. Kwa hiyo iko wazi, na baadhi ya nyota pia ambao wanatajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga, lakini hao washambuliaji wawili iko imewekwa hivyo ama amenukuliwa na kusema kwamba watahakikisha nyota hao wanatua katika kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuweza kuongeza makali ama kwa ajili ya kuweza kuongezea mvuto ndani ya kikosi hicho cha Jangwani. Zipo taarifa mbalimbali ambazo nitakufahamisha hapa. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV ili wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa nazo hizi, basi jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo ni ruksa kuweza kumkaribisha pia mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Pia unaweza kuweza kututembelea kupitia kwenye ukurasa wetu rasmi kabisa wa mtandao wa Instagram wa Voice Kitaa TV. Unaweza kuandika hivyo pia na ukatufuata pale, halafu tukaendelea kuweza kujuzana mengi zaidi ya kimichezo. Kubwa ni kuhusiana na Yanga pamoja na GSM. Tunafahamu pia ni watu ambao wanafanya mambo mengi, yani mambo ya ziada mengine tunaweza kusema hivyo, wamekuwa wakiweza kuyafanya. Yote ni kuweza kufanikisha ama kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri katika klabu hiyo na timu hiyo inaendelea kuweza kuwa tishio kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Engineer Hersi Said ameeleza na kuweka wazi juu ya washambuliaji wawili wa kimataifa ambao wanatajwa ama anasema kwamba hao ni lazima waweze kuweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Yanga ambayo ipo katika mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba wanaongeza baadhi ya nyota ambao wataiongezea nguvu timu hiyo, ukichangana na wachezaji ambao wapo ama nyota wengine ambao wanapatikana katika kikosi hicho. Kwa mujibu wa chanzo cha taarifa hii ambacho kimeweza kuweza kupenyeza, amenukuliwa Engineer Hersi Said na kusema kuwa kuna washambuliaji wawili tunawafuatilia, wote ni wafungaji bora wa nchi wanazotoka na wanatoka anasema kwamba wanatoka katika ligi tano bora za hapa Afrika, ndio ambao wanaendelea kuweza kuwafuatilia ama ni nyota ambao wanawafuatilia kwa hivi sasa. Na anasema kwamba pia kuhusu mshambuliaji wa pembeni winga, tutasajili winga mwenye uwezo mkubwa sana barani Afrika. Ameendelea kuweza kuzungumza ama kwa jinsi ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa kuhusiana na nyota hao ambao wanatajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Huku kwenye taarifa hiyo pia imeelezwa kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto, nyota ambaye ni wa Coastal Union aliyekuwa anatajwa pia kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Lakini pia wamekuwa wanatajwa Simba kuweza kumwania nyota huyo. Hersi Said anasema kwamba hatujawahi kushindwa, lakini kwa sasa Mwamnyeto si mchezaji wa Simba wala Yanga, ila kuna siku atatambulishwa hapa kwa mujibu ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa. Lakini pia Engineer Hersi Said ameweka wazi kuhusiana na Heritier Makambo ambaye anatajwa kuweza pia kurejea ama kuweza kurejeshwa katika kikosi cha Yanga, na yeye pia anatajwa kuwa ni sehemu ya kikosi hicho, ama huenda pia mambo yakawa mazuri zaidi na mchezaji huyo akaweza kutua katika kikosi cha Yanga. Lakini pia mapendekezo ya kocha aliacha mapendekezo yake na tunazingatia kwani kuna option za wachezaji watatu kila namba, yani wachezaji ambao wataweza kuweza kuwasajili ni wachezaji watatu katika kila eneo ambalo watakuwa wanahitaji ama kwa uhitaji ambavyo wao pia wanaona ama kile ambacho kinaonekana kwa hivi sasa kupitia kwenye kikosi hicho cha Yanga. Na ikumbuke kwamba GSM ndio ambao mchakato wa usajili walikuwa wakiusimamia. Hata kwenye dirisha dogo la usajili tuliweza kuweza kuona hilo. Nyota kama Haruna Niyonzima aliweza kuweza kurejeshwa, lakini pia tuliweza kuona kurejea kwa kusajiliwa kwa namzungumzia Bernard Morrison pia ambaye aliweza kusajiliwa na kikosi hicho cha Yanga. GSM ndio ambao walikuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba swala hilo linaweza kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo hili pia ama haya ambayo yanatajwa pia huenda yakafanikishwa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwepo ama kile ambacho kimekuwa kikiweza kuelezwa na nyota hao pia ambao wanatajwa kuwa na mchango ama wamekuwa tishio katika timu zao ambazo wanazichezea. Lakini ukizungumza kwa ukubwa zaidi, nafikiri kwa kipindi hiki jina la Bakari Nondo Mwamnyeto ni kati ya majina ambayo yametajwa zaidi ama nyota ambaye amehusishwa zaidi kuweza kujiunga na vilabu hivi vikubwa kwa maana ya Yanga pamoja na Simba. Hersi Said anasema kuwa GSM imejipanga kwa ajili ya kuweza kuboresha kikosi cha Yanga, hivyo hawashindwi kuweza kumpata mchezaji yeyote ndani ya ardhi ya Tanzania. Miongoni mwa wachezaji ambao inaelezwa kuwa Yanga inapambana kuweza kupata saini yake ni pamoja na beki huyo chipukizi kutoka Coastal Union ya pale jijini Tanga, Bakari Nondo Mwamnyeto, ambaye ilielezwa kuwa nyota huyo kuwa alikwisha kumalizana na Simba baada ya Yanga kushindwa kuweza kupanda dau ama baada ya Yanga kushindwa kuweza kufikia yale makubaliano ambayo walikuwa wakizungumza, kwa sababu ilielezwa kabisa kwamba Yanga tayari walishakwisha kuweza kukaa kiti kimoja na kuweza kuzungumza kuhusiana na kumsajili nyota huyo. Na kauli hiyo ambayo imezungumzwa na Hersi Said kwa mkwara wa kimtindo kwa watani zao wa jadi Simba ambao inaelezwa wapo kwenye harakati za kuweza kuiwinda saini ya beki huyo ambaye ni nahodha wa klabu ya Coastal Union ya pale jijini Tanga. Amenukuliwa Hersi Said na kusema kwamba mchezaji yeyote ndani ya Tanzania ambaye tutaona yupo kwenye viwango vyetu tunavyovitaka ili kuweza kutumikia Yanga, hatuwezi kumkosa kupata saini yake. Malengo yetu makubwa ni kuona kwamba Yanga inakuwa imara na inaweza kuwa kwenye ushindani kitaifa na hata kimataifa. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto huenda Yanga wakarejea katika meza ya mazungumzo. Awali ilikuwa inaelezwa kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa anahitaji kiasi cha fedha halali za Kitanzania milioni 100 ili kuweza kutia saini ama kukubali kuweza kujiunga na Yanga, lakini ilielezwa kwamba Yanga wenyewe kiwango ambacho alikuwa anakifikia ni milioni 60 za Kitanzania, hivyo zilishindwa kuweza kumshawishi Bakari Nondo Mwamnyeto. Kama sasa Yanga wataongeza, maanake ni kwamba wana uhakika wa kuweza kuitoa saini ya nyota huyo, na kama watashindwa basi huenda upande wa pili kama kawaida, nazungumzia Simba ambao wamekuwa wakisubiria mambo ya washinde hivi Yanga, ama huwa wanafikiri wanaona kwamba hii tunaweza kuweza kuwini kama Yanga atashindwa kuweza kufaidika kuhusiana na hilo. Kwa hiyo Simba pia inatajwa kuhusiana na usajili wa Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia wachezaji mbalimbali wamekuwa wakitajwa kimataifa kuweza kujiunga na Yanga. Jina la Tuisila Kisinda, winga kutoka katika klabu ya AS Vita, pia ni moja kati ya nyota ambaye anatajwa zaidi pia kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga, lakini pia jina la Michael Sarpong, mshambuliaji kutoka katika klabu ya Rayon Sports ya pale nchini Rwanda, pia anazungumzwa zaidi, lakini pia yuko Mpiana Moaziz, huyu anachezea klabu ya DC Motema Pembe ya pale nchini Kongo. Kwa hiyo hao ni baadhi tu ya wale ambao wanazungumziwa ama wale ambao wanatajwa kwamba huenda wakaweza kusajiliwa na Yanga kwenye dirisha kubwa la usajili. Na unafahamu dirisha kubwa la usajili huwa linafunguliwa mwezi wa 6, ambako timu zinapata fursa ya kuweza kuangalia wapi pa kuweza kuboresha, lakini pia kuweza kuangalia kwamba ni nani ambaye muda umetosha kuendelea kuitumikia timu na kuweza kumuuza ni wakati huo wa dirisha kubwa la usajili. Na nafikiri wakati dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kufunguliwa, ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara itakuwa bado ikiendelea, kwa sababu kwa mujibu ambacho alikizungumza CEO wa bodi ya ligi na mzungumzia Almas Kasongo, anasema kwamba wanatarajia mpaka tarehe 26 ya mwezi wa 7 ligi kuu itakuwa imeshakwisha kuweza kumalizika, ama ligi itakuwa imekwisha mwezi wa 7. Kwa hiyo manake ni kwamba hapo katikati pia dirisha la usajili litakuwa limefunguliwa na timu zinaendelea kuweza kufanya mchakato wa kuweza kununua wachezaji, na ndio maana Yanga ilikuwa inaelezwa kwamba wao walikuwa wakifanya mazungumzo mapema ili kuweza kuepusha usumbufu wakati wa dirisha litakapokuwa limeweza kufunguliwa. Kwa hiyo unaona faida ya timu kama Yanga, dirisha litakapofunguliwa maana yake ni kwamba wanaanza tu kuchukua vifaa, kwa sababu tayari baadhi yao ama wengi ambao wanazungumzwa inatajwa walishakwisha kuweza kufanya nao mazungumzo, na kilichobaki ni wao tu kuweza kutia saini ya kuweza kuitumikia Yanga. Maoni yako ni yapi? Andika, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.